Umezaliwa wapi, Susan? Nyumbani ushago?
Nimezaliwa sehemu ya Nakuru, place inaitwa Shabab.
Mhm. Shabab.
Yes.
Aha, huko ndio wazazi wako.
Huko ndio nimezaliwa na mambo yote iko huko.
Aha, that's nice. Shule?
Sasa wakati nilipokuwa mkubwa, nilipelekwa shule ya msingi ambayo inaitwa Mwariki Primary School.
Mhm. Mhm.
Baada ya kutoka Mwariki Primary School nikaingishwa shule ya secondary ambayo ilikuwa inaitwa St.
Mhm.
Mary's.
Mhm. Iko bado Nakuru.
Iko side ya Nakuru. But
Na bado na ulikuwa na ulemavu hiyo time ama
ulemavu wangu ni kutoka udogo wangu.
ulizaliwa nayo?
No, sikuzaliwa nayo.
Mhm.
But niligonjeka nikiwa na miaka 4.
Ukagonjeka wapi?
Yaani niligonjeka kama unaweza kuwa umeparalyze, ikaanza kama malaria.
Aha.
Hivyo hivyo mdogo mdogo wakifikiria ni malaria.
Mhm.
Ikafika mahali nikaparalyze kabisa in a way I could not do anything for myself.
Mhm. Mhm.
But with God's mercy alinirejeshea nguvu, nikakuja nikaanza kama venye mtoto anaanzaga akiwa mdogo, kutambaa, kupata nguvu ya miguu.
Mhm. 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 Mhm.
But once niliporudi normal, nilijikuta nao mguu yangu moja ni fupi, hiyo ingine haina nguvu.
Mhm. Oho. Mhm.
So nikawa sasa nimeingia katika ukurasa mpya wa maisha, nao nikaitwa PWD.
Mhm. Ukaitwa PWD.
Yes.
Na wazazi walichukua hatua gani wakati waliona umepata sasa hii sasa disability?
Sasa wazazi walitry all their best.
Mhm. Mhm.
Some walifikiria maybe nimerogwa kulingana na neighbors.
Mhm. Mhm.
Wengine wakawaambia huyu ameanza kuleta bahati mbaya kwa familia.
Mhm. Mhm.
But my parents could do nothing because they loved me.
Mhm. Mhm.
Walinichukua journey maybe wakanipeleka maombi,
Wow. Mhm.
na kama si maombi, yani they tried all their best, all they could do so that nirudi in a normal way.
Mhm. Mhm.
Maybe waliona hapa hatuelewi.
Mhm. Mhm.
But as time goes, ndio walikuja kunote huyu amekuwa na disability.
Mhm.
They accepted me the way I am, na sasa that's why I'm here today.
Mhm. Mhm. Ah, wow. So ukaenda secondary?
Yeah, nikaenda secondary and I managed nikasoma hadi form 4.
Mhm. Mhm. Shule, umesema shule gani?
Normal, mi nasomaga shule normal.
Aye, hujaenda shule ya special school? Aha.
Walifanya hivyo kwa sababu waliona wangenipeleka shule za hawa watu wenye wako na disability.
Mhm. Mhm.
What about my sisters? Unajua my sisters and my brothers walikuwa wanani challenge, wananiambia you are like us, it is only style walking.
Mhm. Style ni kucat walk tu. Mhm.
Yeah, sasa unaona kulingana na venye nimeleziwa kama mtoto normal.
Mhm. Mhm.
My sisters and my brothers walikuwa wanani strengthen, wananiambia it is only that hauwezi walk kama sisi, but you can do like us.
Mhm. Mhm.
Mimi kulingana na wazazi wangu venye wamenilezi wakiniempower, wakiniambia I'm like others.
Mhm. Mhm.
It is only my walking style.
Mhm.
The same case to my sisters and my brothers.
Mhm. Mhm.
So venye mi nilileziwa sikuwa najua niko na disability because I was like them.
Mhm. Mhm.
Kama ni kazi ya nyumba, them.
Unafanya tu.
Wakiosha vyombo, nafagia.
Unaosha. Mhm.
Wakifagia, naosha.
Mhm.
So I was like them.
Aha.
Sasa ndio wazazi wangu wakaona vizuri wanilezi hivyo so that wasinitenge na watoto wengine.
Mhm. Mhm.
I came to note that I have a disability nikiwa standard 7.
Ndio ulijua uko different.
Yes.
Wow.
That's when I noted ya kwamba I have a disability.
Mhm. Ni nini ilifanya ukanote kwamba uko na disability?
Kuna my sister ambaye tumefuatana.
Mhm.
So alikuwa anapenda kunienjoy, ananiambia nikimbie kama yeye, ni dance kama yeye.
Mhm. Oh, aha. Aha. So ndio ukaona huwezi.
Yes, sasa unaona, alafu anaanza kunienjoy, unatembeaga hivi, unaendaga hivi.
Mhm. Aha. Aha. Ni kama oh, ilikuwa kama fun.
To me it was like a fun. So that's when I came to note, ai, mbona sikimbii kama yeye?
Mhm.
Sasa hivyo ndio nilikuja kunote, but in a way, kulingana na venye alikuwa anani challenge, sikujidharau.
Mhm. Mhm. Mhm.
But nikanote niko na disability.
Mhm. Mhm.
Sasa wakati nilipoendelea nikaenda nikamaliza primary school, nikaperform vizuri, but not as such, but at least niitwe shule mzuri kiasi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na nikaenda shule nikasoma kuanzia form 1 mpaka form 4.
Mhm.
Nikaperform, though hata sikuperform poa sana, nilikuwa na C minus.
Mhm.
Sa from there, sikuitwa university.
Mhm.
So ni my parents wali try all they can, they could do,
Mhm. Mhm.
wakanipeleka college. The first college yenye walinipeleka ni ya secretary.
Mhm. Mhm.
Nikasoma courses za secretary nikamaliza.
Mhm.
Nikitafuta kazi sikupata.
Mhm.
So wakaona afadhali tena niendelee nitafute another yenye at least iko marketable.
Mhm.
Wakanipeleka course, nikachukua course ya business administration.
Mhm.
Hiyo nikasoma nikakuwa na diploma.
Mhm.
From there sasa ndio nikatafuta kazi miaka kama 2 hivi, ndio nikapata kampuni inaitwa Old Mutual.
Mhm. Mhm.
Sasa nikiwa hapo Old Mutual, nilikuwa nafanya kazi ya sales.
Mhm.
Of which you know very well kazi ya sales inakuwa ya wale watu wenye wanaweza kuwa na nguvu ya kutembea.
Mhm. Mhm.
But kulingana vile nimeleiziwa nikijua ya kwamba I can do all things.
Mhm.
So nilipambana, wengine wakienda sales hii side na mimi naenda hii side.
Mhm.
Wakitembea na wakienda long distance, mimi naenda penye I can do for my own.
Mhm.
So nilitry, but I used to be very tired.
Mhm.
But in all, nilifanya miaka 4.
Mhm.
Nikaona siwezi make kwa sababu walianza kuja na masheria zingine za target za high.
All new targets.
Yeah.
Mhm. Hawakuconsider kwamba labda wewe uko na disability, huwezi weza kutembea maybe long distance.
Kulingana na kampuni hawataki kujua.
Aha.
All they know it is wewe ni mfanyakazi wao.
Aha.
So sheria zenye wanaweka waangalii kama uko na disability au hauna.
Mhm.
Kama wameweka target venye ziko za every month, lazima umeet.
Mhm. Mhm.
So I tried all I could. It was a very hard work.
Mhm.
But I tried all I could do because nilikuwa nataka pesa.
Mhm. Mhm.
But wakati niliona target zao zinaenda zikienda juu, nikatoka huko.
Mhm. Mhm.
Nikaona kama nilikuwa na manage kufanya huko, I can also manage to do my own business.
Mhm.
As you know, shop inatakaga sales za haraka.
Mhm.
Ukiona kama sales zinaenda mosmos, hizo sales, hiyo shop inaenda kama imefail.
Mhm. Mhm.
So ilinisumbua cause place yenye nilikuwa hakukuwa job sana.
Mhm. Mhm.
So job ikanipea stress, nikajaribu ingine.
Mhm.
That time kulikuwa na polythene.
Mhm.
Nikatafuta pesa kiasi, nikaanza kuuza polythene.
Mhm.
Penye nilienda nikafungua shop ya polythene, haikuwa ina do poa.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa mahali kwa stage. Sasa nikaangalia nikaona, my mama alikuwa ananiambia ukiona shida inakuja, kimbia.
Mhm. Hepa, kimbia mapema. Mhm. Mhm.
Yes, now nikaona sasa juu niko na shop hapa na nalipa shop, nalipa nyumba yenye naishi na hakuna job, nika target market.
Mhm. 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 Mhm.
Cause market si wanatumiaga minyore sana. That time zilikuwa minyore zile za 7 by 12 sizes, eh.
Mhm. Mhm. Ehe.
So nikajipeleka market. I introduced myself to those people wenye wako kwa market.
Mhm.
Na wakakuwa customers wangu.
Mhm.
They used to call me, niletee hii size, niletee hii size, you see?
Mhm. Mhm.
So nilikuwa na time ile time ya market day.
Mhm.
Naamka asubuhi mapema, naenda na supply to those people who wenye wananihitaji.
Mhm.
And I went, narudi back to my shop.
Mhm.
Nikisha sasa maliza hiyo job, jioni naenda naokota pesa.
Mhm.
Wamama wa market wanapenda deni sana.
Mhm.
So most of them walikuwa wananinyang'anya pesa zangu.
What?
Yes.
Mhm.
Nikaenda hivyo, nikaenda hivyo, business yangu ikaisha.
Mhm.
Nikaangalia, nikashindwa, what can I do? But on the process, nilikutana na mtu.
Mhm.
Tukawa marafiki.
Wow. Mhm.
Yes.
Uko Naivasha tu bado.
Yes.
Mhm.
Sasa kama venye unajua obvious life lazima iendelee.
Ehe, ni kweli.
But on the process ya friendship, I became pregnant with my child.
Mhm. Mhm.
Nikiwa on the process nikafikiria huyo mtu tuko pamoja, kumbe alikuwa na target yake.
Mhm.
I became pregnant, akadisappear.
Mhm. Akakuacha ukiwa na mimba ama kama umeshazaa?
Aliniacha nikiwa na ball.
Alijua niko na ball akadisappear.
Ah, ulikuwa na ya miezi ngapi?
3 months.
Wakati tu alijua uko na mimba akaondoka.
Yes, akadisappear.
Aha.
Target yake imeisha.
Isha isha.
Sasa nikaangalia nikaona life lazima iendelee.
Wa. Kweli.
So nikapambana na hiyo job yangu hadi wakati nilipojifungua. Hata kama job yangu ilikuwa up and down. Wamama leo wanalipa, kesho wanaruka. Wakati nilipojifungua nikarudi kwetu nyumbani. My mama akaniserve vizuri hadi wakati nikapata strength. Nikakuja Nairobi. Sasa Nairobi, my mama akanitafutia do kidogo, nikarudisha ile shop ya mtaani. Juu nilikuwa na experience. Nikafanya fanya, nikafanya fanya hadi hii season imefika ya corona. Time ya corona, hiyo place yenye nilikuwa bado hiyo shop haikuwa inafanya vizuri cause ilikuwa na stock kidogo. Leo nimeinuka, kesho haijainuka, hakuna kitu kwa shop. So nikaona, nikasikia kuna place yenye kuna mahoteli mob, so naweza uza maziwa. Na kwa sababu sikuwa na freezer, nilikuwa na fridge, nikaona nieke hiyo shop ya maziwa, but nitumie fridge yangu. Mtu anatumia kenye ako nayo.
Yeah, ni kweli.
Like Moses, eh?
Yeah, true.
So nikachukua fridge yangu, nika hire, nikaipeleka, nilitafuta pickup, ikanibebea hadi place inaitwa Roysambu. So wakati nilifika Roysambu nikaanza job yangu business vizuri na ikapick. But the problem with that business ilikuwa ni kwamba hawa watu wenye nauzia maziwa ulikuwa wewe mwenyewe uwapelekee morning
Kwa manyumba zao.
kwa ma business zao. Sasa unajua ni mahoteli mahoteli,
Biashara. Aha, ehe.
uoshe chupa, uwapelekee maziwa, uende ucollect chupa zako kitu saa 9, wakwambie hawajafanya job. So uchukue chupa zako na huna pesa.
Na ulishaenda ukawaoshea chupa?
Yes.
Okay.
You can imagine that.
Yes.
So nimesukumana nayo hii season ya corona ni kwa sababu sikuwa na option, nikapambana nikapambana. Wakati ilipofika December, I got tired. Because those people are not minding, unaoshea chupa, unawapelekea maziwa with their condition.
Yes.
Eh? Na ile place inakuwa na matope kwanza kukinyesha. It's a very bad place. So nikaona inateseka, wacha nifanye hivi cause I have to look a new place yenye ninakaa na mtoto wangu na the same time nafanya job. So nikajichukua mwenyewe nikaenda nikatafuta nyumba. Hiyo nyumba penye nilienda, since those people wajazoea watu ati maziwa inaekagwa kwa fridge ya kuuzwa, inaekagwa kwa freezer, hivyo ndo wanajua. So nikapambana nikapambana, but business yangu haikumake. So nilijikuta business yangu imefail since those people cannot cope, maziwa yako imekaa kwa fridge,
Kwa fridge. Wanataka yenye imewekwa kwa freezer.
kwa freezer.
Wow. Aha.
So I came to note, nilianza vizuri, nilikuwa nauzaga like 40 liters per day. But ilifika mahali even 5 liters hauzi na unalipa nyumba. So business yangu ikaisha hivyo. Here I am, I'm jobless.
Hauna kazi.
Sina kazi.
Wow. Na sahii una survive aje, Susan?
I've been looking way out venye ninaweza pata kazi ingine cause sahii mi siwezi taka kazi ya kufanya leo niko job, kesho siyuko job. So nilikuwa natafuta venye at least kama mtu ako na job aniandike. Kama mtu ako na job aniandike. Kama mtu anaweza nisaidia nipate venye naweza fanya business yangu. Juu most of the time business yangu huwa zinafeli kwa sababu sina stock enough. Unakuta hiyo stock ndio nakula, hiyo stock ndio unalipa nyumba nayo na everything. So unajikuta most of the time business yangu inafail kwa sababu stock ya duka inatakaga unaweka, unakuwa na pesa ya kuboost at the beginning. Yeah.
Na mtoto wako ako miaka ngapi sahi?
Ako 3.5, anaelekea shule, which sina mpaka pesa za kumpeleka shule.
Mungu ata provide. Na ni msichana ama ni kijana?
Msichana.
Anaitwa nani?
Anaitwa Favor Wambui.
Favor Wambui.
Yes.
Mama Favor. Hata nilikuwa na Mama Favor mwingine bado kwa platform.
Yes.
Wow, that's a blessing. Wow. Sasa tuambie. Umesema saizi una survive aje sasa? Now that hauna kazi.
Na survive. The way I'm surviving ni ile I have wale watu tumezaliwa nao. Ndio unamwambia, "Oh, nitumie 1,000, oh, nitumie 500." Saa ingine mpaka unakuta anakublock kwa sababu you are a stubborn person. Unajua most of the time hao watu wako na disability huwa hawaeleweki. Watu wanaonaga wewe ni mzigo. Lakini hawaelewi situation yako. Hakuna mtu mwezi need.
Okay, hawaelewi kwamba maybe your disability ina cause okay, ushindwe maybe kuperform in another area, ama umekosa support yenye inaweza kuboost with your disability uweze kufika mahali unataka.
Yes. Exactly.
Aha. Sawa sawa, nakuelewa Susan. So for now hauna kazi?
Sina kazi. I'm just like that.
Uko tu? Wow, Mungu ata provide. So ningependa kwanza kabisa uongee na mtu pale ambaye labda amepitia hali yako, labda mtu ambaye pia alishikana na mpenzi wake akiwa na ulemavu akawachwa ama maybe akafanywa jambo ambalo lilijifanya labda ajirudie ama ajidharau. Ningependa umuongeleshe jinsi ambavyo angeweza kukua strong na kupick up tena aendelee na maisha, na pia uweze kummotivate in one way or another, ndio at least mtu aweze kujipenda. Unajua tukipatwa na challenges sisi walemavu huwa inaturudisha nyuma sana, inaturudisha chini. Self esteem yetu inaenda chini kabisa. So at least najua kuna wale ambao nimeongea na wengi, unapata mtu ako depressed, maana either ni mlemavu, hana kazi, challenges mingi. So ningependa uongee na mtu pale, uangalie hii kamera, uongee na mtu pale.
Oh, so kulingana na mimi, nili learn kujipenda. Nili learn kujipenda in life. And one thing I know, according to the word of God, and I'm a musician, by the way.
Wow. Hukutuambia wewe ni musician. Kwanza kabla hata uongee na, hebu tuimbie kawimbo kamoja hapo.
Kuna song moja niko nayo ambayo nimerecord already, but haina video, but already nisha record.
Umerecord.
Hiyo wimbo inakuwaga ya Kikuyu na inasemaga ya kwamba Mungu nakushukuru kwa venye umeniumba. I know I'm fearfully and wonderfully made.
And wonderful.
So hiyo ndio huwa inanimotivate. Hiyo wimbo yangu inaendaga hivyo.
Wow.
Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, gĩtũmi nĩ ũndũ wa kũnyũmba makĩria na njĩra ya kũgegania ona ningĩ ya kũmakania.
Wow.
Yes. So kulingana na mimi, maisha yenye nimeishi, nimeishi hali ya kuji-encourage. Because the word of God inaniambiaga ya kwamba, and David encouraged himself in the Lord. Don't wait ati mtu mwingine uko nje ndiye atakuja kuencourage. Wewe mwenyewe hiyo encouragement iwe ndani yako, ulearn kuji-encourage wewe mwenyewe, kwa sababu nowadays the days that we are living in, hakuna mtu wa kukuencourage. Wengi wao ni wa kukutoa nguo, wengi wao ni wa kutaka kukuaibisha. So learn to encourage yourself. Be strong enough to encourage yourself. That's what I know. Na hiyo ndio imeni keep going.
Wow.
Yes.
Wow, my viewers, mmesikia story ya Susan Wanjiru. Susan Wanjiru ni mtu hardworking, but umesikia kwamba ni challenges ambazo zimemlimit kuweza kuendelea na maisha. Saizi anasema anafaa kulipa rent, ako jobless. Kama uko pale na unaweza muofa kazi, ametuambia amesoma courses, business administration, amesomea secretarial, pia anaweza kufanya biashara. Kama uko pale na unaweza mshika mkono, ingekuwa ni vizuri pia uzungumze naye, itakuwa ni vizuri uzungumze naye. Atatupea namba yake, nitawaekea hapa chini. Pia nitawapea paybill ya Holdme Initiative in case of any support to our initiative, na pia nitawapea email address yetu in case of any communication na anyone who would want to partner with us. Now, Susan, tupatie namba yako ya simu ndio mtu yeyote angependa kuongea na wewe atakupigia.
Yes, namba yangu ya simu ni 0722 79 71 82.
Rudia tena.
0722 79 71 82.
Majina kamili?
Susan Wanjiru Mwangi. That's my names.
Wow. Asanti sana Susan kwa kuja kwa platform yetu ya Holdme Initiative. Tafadhali tumu encourage Susan, tumsupport kama watu wangu wa Holdme Initiative, mnajua venye huwa tunafanya, tuweze kusupport so that at least kama huu msimu wa corona, it has been so bad. Most of us, we are so depressed. Most of us, we are going through a lot of hardships and no one mwenye anaelewa. So unapata mtu anajikaisha kivyake, unakufa na shida zako hapo. So kindly listen to us, support us through our initiative, even through these people directly, and I will really appreciate on their behalf. Thank you so much for listening to us. Thank you so much for supporting our channel and subscribing. Continue subscribing and supporting us more and more, and we'll be so appreciative. Until next time, asanteni sana, kwa heri.